Baada ya huu mradi wa Lugenge kukamilika, kuna maboresho ambayo tunayafanya. Kwa mfano sasa hivi kuna bomba ambazo tumenunua za kilomita 21 kwa ajili ya kusogeza huduma ya maji maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa hayana huduma ya maji. Kwa mfano Matamba. Matamba hapo awali ilikuwa haina kabisa mtandao wa maji, lakini alikuja, namkumbuka huyu mama kama alifika ofisini na tulipeleka laini kule, sasa hivi wanapata huduma, lakini kuna sehemu nyingine bado huduma haijafika, bado pia tutawafikia na wao watapata huduma kama wengine wanavyopata huduma, kwa sababu mradi umekamilika. Kukidhi changamoto zote kwa wakati mmoja ni awamu tu, lakini wote tutatatua changamoto zote za maji kwa upande wa Ramadhani na upande mwingine wa kata nyingine Mji Mwema pamoja na Njombe mjini. Kwa hiyo kulingana na huu mradi uko kwenye muda wa matazamio sasa hivi kuna maboresho ambayo taasisi inafanya kwa ajili ya kuhakikisha kabisa hiyo adha ya maji kwa Ramadhani inaondoka. Maboresho ambayo yanafanyika kwa mfano kwa sasa hivi kuna ile eneo la Mgodechi, kuna laini za bomba ambayo talaza zina kilomita kama 21 kwa ajili ya kuhakikisha wote wanapata huduma ya maji. Na pia kuna laini kuu ambayo inatoka kwenye hilo tenki tulilojenga hapo la lita 500,000 inashuka maeneo ya Mbogamo huku. Lengo ni kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji kwa eneo la Ramadhani. Kwa hiyo tumeingiza mradi mpya, lakini mitandao iliyokuwepo ni ya zamani. Taasisi bado inaendelea na maboresho sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa mkazi aliyesema kwamba Idunda kuna changamoto ya maji, nilikuwa naomba pia unisaidie jina kamili la ile mitaa yako imesajiliwa kwa jina gani, ili sasa hivi ni mtume mtu akaangalie maybe line yako ina changamoto. Na pia kuna namba huwa ya bure kama kuna changamoto yoyote ya maji, labda upati maji au kuna shida nyingine inahusiana na maji, ile namba ukipiga hapo hapo wahudumu kutoka ofisini watakuja watakuhudumia. Naomba mwandike 0800712323. Hiyo ukipiga ni bure, hauchajui chochote yani. Tumeelewana eh?